Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies, and businessmen in shipping. Nguhulla TV.
Habari yako ndugu Mtanzania. Leo nimependa tuweze kuzungumza kuhusu habari hizi ambazo zinaendelea sasa hivi kuhusu kupanda kwa bei za usafirishaji kutoka China kuja Tanzania au kutoka bara la Asia, na sio tu kuja Tanzania, ni sehemu nyingi kutoka Asia kwenda Marekani. Kwa hiyo mambo yanakwenda namna hiyo. Nianze tu kusema kwamba mara nyingi katika presentation zangu zilizopita, kama unifuatilia, nilikuwa nasema kwamba shipping is a derived demand. Maana yake kuwepo kwa usafirishaji kunategemea uwepo wa mizigo. Meli haiwezi kusafirisha kitu kisichokuwepo, lazima kwanza kuwe na mizigo ndio meli itafanya kazi ya kusafirisha mizigo. Lakini pia nilikuwa nikizungumzia kuhusu habari za kwamba shipping is dominated by forces of demand and supply. Sasa hapo watu wengi wamenipigia simu wakiuliza kwamba bei za usafirishaji tunasikia zimepanda, lakini zimepanda kutokana na kuongezeka kwa demand. Sasa demand ni kitu gani? Hapo kidogo imeleta mkanganyiko kwamba demand ni nini. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kutoa pia huo ufafanuzi. Tunaposema demand, tunaeleza, tunaposema kwanza forces for demand and supply, tunamaanisha kwamba mmoja anatoa huduma na mmoja anahitaji huduma. Kwa hiyo kwenye shipping au usafirishaji mzigo kwa njia ya meli, hata kwa njia zingine, anayetoa huduma ya usafirishaji huyo ana supply shipping service, halafu yule anayehitaji huduma ya usafirishaji ili kusafirisha mzigo tunasema ana demand shipping service. Kwa hiyo hapa ndio tunasema shipping is dominated by forces of demand and supply. Lakini pia huwa nazungumza mara nyingi kwamba shipping is life blood of national economy. Kwamba shipping ni mishipa ya damu ya uchumi wa taifa. Tunapoongelea habari ya professionalism katika shipping, hilo jambo linaweza likachukuliwa katika hali ya kawaida sana, sio katika potential rate inayotakiwa. Sasa uone sasa hivi kusheki kwa freight za shehena kutoka China au sehemu nyingine kuja Tanzania, hata kutoka Ulaya kuja hapa, zimekuwa ni gumzo nchi nzima. Hiyo ni kuonyesha kwamba shipping sio kitu cha mchezo, ndicho kinacho drive international trade, na kina madhara makubwa sana au kina repercussion kubwa sana katika uchumi wa taifa au nchi yoyote. Sasa nianze kusema tu hizi dynamics za shipping. Tunasema shipping is flexible dynamics. Hizi dynamics za shipping zinatuonyesha kwamba kuna wakati freight huwa zinapanda juu, maana yake transport cost au gharama za usafirishaji zinakuwa juu, kuna wakati zinakuwa chini, na nitaenda kusema sababu zake. Hizo fluctuation za freight rates zinaitwa vipindi hivyo vya wakati ambavyo kunakuwa na freight rates ziko chini, kuna kipindi zinakuwa juu. Tunasema kwamba sisi watu wa shipping au professional shipping tunasema hizo zinaitwa freight cycle. Freight cycle. Na kuna wakati ambapo ship owners wanapata profit kubwa sana kwa kusafirisha mizigo, tunasema ship owners are experiencing boom. Wako kwenye muda wa boom. Boom, ndio wanafunzi mnafahamu boom, ile pesa ambayo mnapata baada ya kupewa na loans board. Lakini huku watu wa business, boom ni wakati wa kutengeneza pesa, sio kawaida. Na wakati ule ambapo freight zinashuka chini sana, ship owners wanaumia sana. Tunasema wakati huo ni wakati wa slumps. So shipping is dominated by the periods of booms and slumps. Sasa nianze kueleza katika freight cycle mbalimbali. Wote ni mashahidi kwamba wakati ule wa COVID production zili cease, production zilisimama. Kwa hiyo bidhaa nyingi hazikusafirishwa kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Bidhaa hazisafirishwi tu, Zinasafirishwa kutokana na mahitaji ya watu wanahitaji sehemu hiyo kwa volume kiasi gani. Kwa hiyo wakati ule wa COVID production nyingi zilikuwa zimetulia, haziendelei. Lakini baada ya watu kuanza kupambana na hiyo coronavirus, kutumia chanjo au kutumia hiyo sanitizer, barakoa na vitu mbalimbali, wakarudi kwenye production. Baada ya kurudi kwenye production wakati ule ni kwamba freight pia zilipanda sana. Kwa nini zilipanda sana? Ni kwa sababu demand iliongezeka. Demand iliongezeka maana yake nini? Maana yake watu waliokuwa wanahitaji mizigo walikuwa ni wengi sana, ili kukava ile deficit au uhaba uliotokea wakati wa COVID. Kwa hiyo tayari pale meli zikaanza kupata mizigo mingi sana. Zile meli ambazo ni mpya tunasema new ships, au zile meli ambazo ni za zamani tunasema second hand tonnage ships, zote zilikuwa engaged kutaka kusafirisha mizigo. Wakati ule ship owner anapandisha mzigo, anapandisha bei. Anapandisha bei. Yani ship owner hapo anapandisha bei, huwezi kumzuia na huwezi kufanya nini? Anapandisha bei. Kwa hiyo bei ilipanda wakati ule kwa sababu hiyo. Lakini ikaja freight cycle nyingine, tukiongelea vita ya Ukraine na Urusi. Ile sasa na yenyewe imefanya tena freight zipande, yani bei za kusafirisha mizigo zipande. Kwa sababu gani? Kwa sababu meli zinapita katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo wale ship owners tunasema kama wamejilipua kupita katika mazingira hayo hatarishi wakati wa vita, tunasema premiums zinakuwa juu. Lazima wapite katika mazingira hatari ambayo bima zinakuwa juu, yani kuna vitu vinaongezeka ili kuwakinga hao watu, kwamba kwa sababu unataka wapite katika sehemu hatarishi, lazima wakuchaji wewe freight rates kubwa. Kwa hiyo hiyo na yenyewe ujue kwa meli inayopita sehemu yenye shida ya nani ya hali ya hewa au vita, lazima bei ipande. Lakini imekuja issue nyingine tena, crisis ya mfereji wa Suez kutokana na ugomvi wa Israel na Palestina, kwamba kuna kundi limeibuka pale Houthi, ile kundi limeibuka ili kuleta machafuko mle baharini, kwa meli zisipite pale, yani meli kama zinapita pale wao wanapambana nazo. Kwa hiyo sio rahisi wafanyabiashara kukubali kupitisha meli pale wakati kuna machafuko katika bahari ya mfereji wa Suez, ambapo mizigo kutoka Ulaya ilikuwa inapita pale kwa njia rahisi kabisa kupita pale inakwenda Asia na kuja huko bahari ya Hindi, Indian Ocean, lakini pia kutoka Asia hivyo hivyo kuingia pale kwenye mfereji wa Suez mpaka kutokea kule nini kule kwenye Red Sea kwenda Ulaya. Sasa kwa sababu ya hatari ya eneo lile, crisis za mahali pale, meli sasa zinazunguka around the Cape, zinashuka kusini mabara ya Afrika, halafu zinapanda kwenda Ulaya. Kwa hiyo tunasema kwamba meli inapoongeza umbali, inapoongeza voyage distance, wakati huo huo inaongeza voyage cost. Kwa hiyo definitely freight za mizigo kutoka Asia kwenda Ulaya zimekuwa juu sana, na freight kutoka za mizigo kutoka Ulaya kwenda Asia zimekuwa juu sana, na hiyo repercussion ni ya dunia nzima, kwa sababu kama production ya mizigo au raw materials kutoka Europe kwenda Asia, labda ni raw material inaenda kuwa manufactured kule kutengeneza finished goods, zikija kwetu lazima pia bei zake ziwe za juu. Kwa hiyo hiyo kiuchumi duniani sio nzuri, sio nzuri. Lakini wakati huo huo tunaongelea habari za athari za kuongezeka kwa freight kutokana na meli kuto kutumia mfereji wa Suez Canal. Imeibuka tena habari ya bei kupanda, yani bei za usafirishaji freight rates kutoka China au kutoka Asia kwenda sehemu zingine kwa namna ya haraka sana, zimepanda mno. Naomba nikwambie ndugu Mtanzania, sio Tanzania tu, yani sio tu mizigo ya kuja Tanzania, hata Wamarekani wanalalamika kwa mizigo kutoka China kwenda Marekani, freight imepanda sana. Sasa Sasa nataka nijikite hapo swali nililoulizwa kwamba nini maana ya kusema mizigo kutoka China kuja hapa au kwenda sehemu nyingine, gharama za usafirishaji zimepanda kutokana na demand. Nini maana yake? Sasa hapo nataka niweke sawa ili ujue uchumi wetu huku kwenye shipping na wenyewe uko kipekee kidogo, kwamba tumesema shipping is dominated by forces of demand and supply. Maana yake wakati ambapo ship owners wanapata mizigo kidogo, lazima transport cost zinakuwa chini, kwa sababu wakati huo wanakuwa wao wanashindana na ship owners mbalimbali au ship owners wenzao kwa ajili ya kushusha bei ili waweze kupata mzigo. Yaani ni sawa kusema kulikuwa na malori, labda malori yana mizigo sasa ni michache. Kila lori litashindana kwa mteja mwenye mzigo kwa kushusha bei. Kushusha bei iwe chini ili apate mzigo. Kwa hiyo na meli ndio hivyo hivyo kwamba supply ya meli wakati wa mizigo michache inafanyika kwa bei ya chini sana, lakini ni tofauti wakati mizigo iko mingi. Mizigo ikiwa mingi, meli zinaanza kuongeza freight, na inafika wakati meli zote, new ships and second hand tonnage, zote zinakuwa engaged. Wakati huo meli zote zikiwa engaged, freight zinapanda juu sana. Hiyo ndio maana demand, na imeonekana kwamba kuna demand kubwa ya meli, yaani watu wanafanya booking za hali ya juu kwa ajili ya kusafirisha mizigo kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Na baadhi ya wataalamu kwenye shipping fraternity wame anticipate kwamba inawezekana hii booking imekuwa kubwa sana kwa sababu watu wana hofu habari za kisiasa, yani hawajui muda mrefu ujao, muda mfupi ujao dunia itakumbwa na nini. Watu wanajaribu tu forecast kwamba maybe kutakuwa na kwenye siasa, siasa inaweza isiwe nzuri. Sasa kwenye biashara wanapoona kwamba siasa, hawajui siasa kesho itakuwaje, mara huku vita, mara nini, wanaagiza mizigo mingi sana kwa haraka, kwamba kama kutakuwa na mfumuko baadaye wa chochote kile kwenye siasa kimeharibika, ye tayari stock yake ni mizigo. Ndio maana freight imepanda sana, lakini sababu ziko nyingi. Demand, wakati sasa demand imekuwa juu, yaani wasafirishaji wa mizigo ni wengi, wanaotaka meli ni wengi, imekuja kuzua port congestion. Port congestion maana yake kumekuwa na msongamano wa meli sehemu nyingi, eh? Sehemu nyingi tu meli zimesongamana sasa hivi, kuonyesha kwamba ni wakati wa boom, yani meli zinatakiwa sana, wasafirishaji wa mizigo wako wengi. Sasa wakati huo kukiwa na congestion, inarudi tena kuongeza freight kwa sababu mbili tu, kwamba ship owners wanapoingia katika bandari, wanapoona kwamba meli zimekuwa congested, kuna kitu kinaitwa surcharge, wanaongeza gharama za kufidia muda wao wanaocheleweshwa bandarini kabla ya kuingia kufunga, kabla ya kuingia kwenye gati. Kwa hiyo lazima tena freight inapanda juu. Lakini naomba nikupe issue moja ambayo pia sasa hivi inaenda kusumbua. Wakati meli imekuja, kwa mfano hapa, let's say makontena labda, ikishafika ikakaa muda mrefu anchorage, inawezekana ship owners hao hao au shipping line wakawa na mizigo mahali ya kutosha, lakini hawana empty container. Kuna scarcity of empty container. Kwa namna gani? Maana yake mizigo inabidi hapa ishushwe na makontena yale ambayo yapo. Baada ya hapo zile empty zikachukua mizigo mahali fulani. Sio kwamba container zote hapa zitapata booking kwa ajili ya export. Inawezekana makontena yale pia yakachukuliwa, zile empty container zikachukua mzigo sehemu nyingine. Lakini utaona meli ziko full, yani zina mizigo, zina makontena ambayo yako loaded na inasubiri kushuka. Booking zinaendelea, na booking zinapoendelea wakati empty container hamna, tayari zina mforce ship owner aanze kutafuta empty container sehemu yoyote ile. Sasa kwa ajili ya mzigo labda wakuja hapa, kutakuwa kuna kazi ya kusource empty container kutoka mahali fulani kwenda kwenye port of loading. Hiyo ni gharama nyingine. Atakapo load kuleta mizigo huku, bado Lazima freight ipande tena, na atakaye cover cost ya kuchukua au kusource empty container mahali fulani kupeleka kwenye port of loading, tena waload walete huku, mwenye mzigo huyo. Kwa hiyo utaona kwamba wakati wa demand kubwa ya mizigo, ship owners huwa wanaongeza freight, wanaongeza freight. Na naomba niseme ukweli kwamba ongezeko la freight hili huwa linafanya bei ya mizigo iongezeke. Tunasema price for consumers, lazima bei, mfumuko wa bei lazima uwe juu. Muda sio mrefu watu wataanza kumlaumu mkuu wa nchi sasa hivi hapa kwamba oh, mkuu wa nchi huoni watu wanavyoteseka, fanya nini, bei zipo juu. Naomba niseme ukweli, hata wale walioshauri kwamba wanaomba serikali iweze kusaidia kuwashawishi ship owner kupunguza freight, naomba niseme ukweli ulio wazi. Ship owners wanapoongeza freight, iwe ni kwa sababu ya maumivu wanayopata au ni kwa sababu ya labda ya hiyo demand imekuwa juu, ushauri wa maana hapo sio kwamba eti serikali inaweza ikawashauri ship owners, na naomba tu tusije tukaanza kuisumbua TASAC tena kama kipindi fulani kwamba TASAC iweze kuimpose freight fulani eti ikae ndio iwe hivi kwa mizigo inayotoka huko kuja huku. Tulisema kwamba huwezi ukaweka taarifu, uweke taarifu, watu wakaidanganya TASAC kwamba weka taarifu fulani iwe kwamba mzigo uwe hivi. Haya, angalia size. Hakuna regulator anayeweza kudhibiti hizo freight rates wakati hizo freight rates, freight cycle zinapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Niseme kabisa kwamba kitu ambacho serikali inaweza kufanya ambacho kipo ndani ya uwezo wake ni kujitahidi sana meli zikifika bandarini, ufanisi uongezeke, yani efficiency. Kama serikali itakuwa na uwezo kupitia Wizara ya Uchukuzi na kupitia bandarini pale, kwamba sasa efficiency iongezeke. Efficiency ikiongezeka, maana yake ni nini? Maana yake ni kusema meli zitafika nje na kufunga haraka na kutoka haraka. Lakini wakati ambapo bandari iko inefficient, ufanisi uko vibaya, wakati huo huo tena ship owners au wenye mizigo wanaleta mizigo freight zikiwa juu, wanapata maumivu makali sana. Maana yake kwanza kabisa freight inakuwa juu, amelipa freight ya juu sana, lakini ship owners na wenyewe wakizidiwa sana huwa wana impose kitu kinaitwa surcharge. Ni kama wanaweka penalty fulani ya usumbufu wa meli kukaa pale nje, kwa sababu meli bado inaendelea kukaa pale, mafuta yanaendelea kupungua, mabaharia wanaendelea kula na kupata mishahara. Na tunasema ship is making money when it is moving or when it is in operation. When it is idle it consumes money. Meli inatumia pesa ikiwa idle. Kwa hiyo umelipa freight ya kawaida, ukalipa surcharge kwa sababu bandari haipo nini, haipo efficient. Unakuja kulipa storage charges, na zile tramp ships unalipa damage for detention kwa meli kukaa pale muda mrefu, halafu unakuja kulipa storage kwa sababu kuna poor dwell time. Yani dwell time nazungumzia muda wa kukaa mizigo kukaa bandarini pale. Bado meli kama mizigo imekaa bandarini muda mrefu, dwell time imekuwa kubwa zaidi, hao wateja lazima watalipa na storage charges. Lakini customs na wenyewe huwa wanachaji charges zinaitwa customs warehouse rent kwa mizigo ambayo imekaa muda mrefu. Kwa hiyo angalia kunapokuwa na inefficiency bandarini, mizigo imekaa muda mrefu, inamforce mpaka Commissioner of Customs achaji customs warehouse rent pamoja na storage, pamoja na shipping line kuchaji demurrage, ships demurrage, container demurrage, halafu surcharge na freight iko juu. Zote gharama hizo, ndugu Mtanzania, niangalia, zinakwenda kumuumiza mlaji wa mwisho. Na hayo mambo tunasema yakipersist kwa muda mrefu huwa anakuja kuleta kitu kinaitwa global recession. Bidhaa zinakuwa hazinunuliki. Watu wanaanza kupunguza kuingiza mizigo.
Na mimi niseme ukweli kabisa kwamba tuliposema kwamba shipping is lifeblood of national economy, tunazungumza kwamba shipping inayofanya vizuri, taifa linajipatia import duty. Import duty. Tanzania ikiwa ni moja ya nchi ambazo ziko chini ya World Customs Organization, inafanya kazi vizuri sana. Nimpongeze Mheshimiwa Kidata, anafanya kazi vizuri sana kama Commissioner General, lakini chini yake pia Commissioner of Customs anayefanya kazi vizuri, lakini wanatukusanyia kodi import duty kutokana na mizigo inayoingia nchini, lakini na yenyewe itafika muda itaanza kulegalega, kwa sababu aliyokuwa anaagiza makontena 100 sasa ataanza kuagiza makontena 70, anaagiza makontena 50 ataagiza makontena 30, kwa sababu gharama kubwa ipo kwenye kucover transport cost. Kwa hiyo kiuchumi kwa kweli jambo halijakaa sawa sana, na ninaomba tu niseme kwamba serikali imepambana sana kwamba kuongeza efficiency kwa kumleta DP World Tanzania. Kwa hiyo DP World Tanzania kama akifanya kazi yake inayotakiwa na kukawa na efficiency inayotakiwa, basi maana yake sasa lengo la concession agreement ni pamoja na kuleta nini? Kuleta efficiency. Kwa hiyo sasa mwekezaji ndio huwa anapimwa wakati kama huo, anawezaje kufanya kazi kuwanusuru wananchi? Bandari nasema port is a gateway, ni lango la uchumi wa taifa. Anafanyeje, anaongezeje efficiency ili kuweza kuwanusuru Watanzania katika wakati huu wa freight zikiwa juu, ili wasipate tozo zingine ambazo ni penalty. Lakini nipende kusema sio mwekezaji peke yake, hiyo ni joint effort, ni cooperative responsibility pamoja, sio tu mwekezaji tu, kwa sababu nafahamu kwa sasa hivi katika concession agreement tulionayo, marine operations zote, kuichukua meli pale nje kuileta hapo ni kazi ya Tanzania, ni kazi ya kwetu, yani ni kazi ya TPA. Lakini kwenye terminal operations pale mizigo iko nje, hiyo ni kazi ya nani? Ya mwekezaji. Kwa hiyo utaona wote tuna kazi sisi kama TPA tutafanyeje ili meli ziweze kutoka pale nje kuja hapa haraka, tumeweka mikakati gani? Lakini pia na terminal operator ambaye ni mwekezaji, na yeye kaweka mikakati gani ili kumnusuru mteja asipate maumivu mazito zaidi wakati huu ambapo freight ipo juu. Nimetaka tu niseme hilo jambo kwamba likae sawa. Likae sawa, na kidogo narudia tena kwamba tusije tukafikiri tukazungumza kirahisi kwa kuomba serikali izungumze na ship owners, wala hiyo principle ya apply. Tupambane na kuongeza efficiency. Lakini nikupe moyo tu kwamba hizi freight hazitaendelea kupanda, itafika siku zitashuka. Zitashuka namna gani? Usifikiri mizigo inasafirishwa tu duniani. Mizigo inasafirishwa kutokana na demand ya watu, yani mahitaji ya watu. Huwa inafika wakati fulani ambapo ile need ya mizigo, customer want, imeshafikia mahali ambapo inatosha au inaanza kuhitajika kwa kidogo kidogo. Ni sawa na kusema umeweka chumvi kwenye mboga, ukiweka chumvi kwenye mboga au umenunua chumvi ile ambayo imetosheleza nyumbani, hata watu waendelee kupunguza bei ya chumvi, watu wataendelea kufanya nini? Kununua nyingi kwa sababu bei imepungua, kwa sababu tayari imetosheleza mahitaji. Kwa hiyo inapotokea watu wameagiza mizigo mingi mingi mingi, iko kwenye warehouse huko, wanaanza kusupply kwa wateja wao ya kutosha, tayari unaona kule kuagiza kwa haraka kunaanza kupungua. Ship owners na wenyewe kidogo wanaanza kuona sasa meli zao fulani, yani meli hazihitajiki kwa namna ile ambayo ilikuwa mwanzoni kwa haraka. Naona meli nyingine inakaa pale imepumzika kidogo, inasubiri mzigo wiki mbili. Meli imekaa mahali fulani inasubiri mzigo wiki tatu. Unajua tayari mahitaji ya watu yameanza kutimilizwa vizuri, wakati ule tayari freight tena inaanza kushuka, inaanza kushuka, inaanza kushuka. Kwa hiyo itashuka tena, huwa haipandi to infinity. Bila hivyo ingepanda to infinity, maisha duniani yanakuwa magumu sana. Itakwenda tena, itashuka, itashuka. Kwa hiyo tunapoongelea habari za watu wote wanaofanya kazi either kwa regulator, maritime regulator au Port Authority au sehemu zozote, Tujue kwamba tuna kazi kubwa sana za kunusuru uchumi wa nchi wakati kunapokuwa na congestion na wakati huo freight rates zimepanda duniani. Asante sana, nafikiri umepata mwanga. Ni mimi Julius Nguhulla, waweza kunipigia simu kama ukitaka ufafanuzi zaidi. Namba yangu ni 0719 19 tena 0074, 0719 19 tena 0074. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki. Asante sana.
Hii ni Nguhulla TV. Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies, and businessmen in shipping. Nguhulla TV.